Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Hizo nazo sisi tumesema haziko kwenye eneo la elimu ya uraia, na hapa tunaendelea kuiomba kamati iendelee kuona namna gani ambavyo elimu ya uraia na capacity building zitatenganishwa na sheria hii iendelee kubaki na masuala ya elimu ya uraia. Lakini kuna kipengele cha 3B1 kuomba taarifa kwenye muswada huu wa mabadiliko ya sheria ya vyama vya siasa, msajili alikuwa anasema kwamba ataomba kutoka kwa mwanachama yoyote. Anaweza akaomba kutoka kwa chama, kiongozi au mwanachama yoyote. Sisi kilio chetu ilikuwa unaombaje taarifa kutoka kwa mwanachama yoyote? Mwanachama huyo ana kiwango gani cha ufahamu na uelewa wa taarifa ambayo wewe unaitaka? Kwa hiyo kamati ya bunge imetuelewa na imeondoa kipengele cha mwanachama yoyote na badala yake ikaweka kwamba taarifa hizo zitaombwa kwa kiongozi wa chama. Lakini hapo sisi bado tunaendelea kuiomba kamati ya bunge na bunge zima litakapokaa ione, hata unaposema kiongozi yoyote bado hiyo ni tafsiri yenye ukakasi ndani yake. Sisi bado tunaendelea kushauri kama kuna ulazima wa msajili kuomba hizo taarifa, taarifa hizo ziombwe kwa katibu mkuu wa chama, kwa sababu yeye kwanza ndiye mtendaji mkuu, lakini la pili yeye ndiyo contact person, yeye ndiyo mtu anayehusika na mawasiliano ya chama na yeyote nje ya chama. Na ndio maana utaona barua zote za vyama, makatibu wakuu, barua zote na nyaraka zote na mawasiliano yote kutoka vyama, kule chini utaona mawasiliano yote yafanywe kupitia kwa katibu mkuu. Kwa badala ya kuweka tu kiongozi yoyote, manake msajili anaweza akatumia fursa hiyo kwenda kuvigombanisha vyama. Ataenda kwa kiongozi wa jimbo, kwa kiongozi wa kata, kwa kiongozi wa mkoa, ataomba taarifa. Sasa taarifa ile kiongozi yule atakuwa hana ufahamu wa kutosha, na hapo ndio msajili tunadhani nia yake ovu anapotaka kuificha ili atugombanishe na vyama. Sasa iwe ni kwamba ofisi ya msajili taarifa zinatoka za chama kutoka kwa mtu yoyote mahali popote wakati wowote, wakati vyama vina utaratibu, vyama ni taasisi hizi zina utaratibu wa namna gani ya kutoa taarifa. Kwa pamoja na kwamba imeondolewa neno mwanachama yoyote, lakini bado tunaomba busara iongezwe ya kuwekwa taarifa hizo zipatikane sio kwa kiongozi tu yoyote, bali kwa katibu mkuu ambaye ndiye mtendaji na ndiye custodian wa mawasiliano ya chama na taasisi zote za nje. Lakini pia kwenye kipengele hicho imepunguza adhabu. Lakini kwenye kifungu cha 6 ambacho nacho tulikipigia kelele sana, cha msajili, naibu msajili na maafisa wote ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kuwekewa kinga. Hili nafikiri tulilipigia kelele waandishi wa habari na nyinyi mnakumbuka. Tunaishukuru sana kamati ya Bunge ya Katiba na Sheria kwamba imeiondoa kipengele hicho na badala yake kipengele cha 6 kitasomeka kama kinavyosomeka katika sheria ya sasa, kwamba jambo lolote ambalo amelifanya bila ya uzembe, lakini kama amefanya jambo kwa uzembe, manake msajili anaweza akashtakiwa. Walichokuwa wanakipendekeza wao, walikuwa wameondoa neno uzembe na badala yake wameweka kwamba msajili hatoshtakiwa kwa jambo lolote alilolifanya kwa nia njema, in a good faith. Sasa in a good faith, kupima good faith ya mtu ni yeye mwenyewe, sio wewe. Yaani wewe huwezi kumsemea mtu kwamba alikuwa na nia njema. Nia njema anaijua yeye. Lakini kwa kurudisha kipengele au neno uzembe, manake uzembe unapimwa na watu wa nje ya wewe, kwa sababu pengine ulikuwa umewekewa utaratibu wa kufuata 1 2 3, wewe hujafuata. Sasa unapokuja kufanya maamuzi, manake uliyafanya maamuzi kwa kizembe. Kwa hiyo tunaona namna gani ambavyo kipengele hicho kimeondolewa, na sisi kwa kweli tunaishukuru na kuipongeza sana kamati ya bunge kwa kuona hilo. Lakini kuna suala la hapo hapo kwenye sura ya 6 A 6 na 7 tulipigia kelele kwenye sheria hii. Utaona walikuwa wameweka kwamba chama cha siasa kisiwe ni pressure groups au cha kiwanaharakati. Sasa sisi tulikuwa tunapiga kelele, unaposema chama cha siasa kisiwe pressure group au cha wanaharakati, tafsiri ya wanaharakati ni nini? Na tafsiri ya kuwa pressure group ni nini? Kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kutetea jamii. Chama cha siasa kipo kwa ajili ya kutetea jamii. Ndio dhima ya kwanza ya chama cha siasa. Na katika utetezi huo ndio unapata baraka ya kuungwa mkono na kuchaguliwa kwenye chaguzi mbalimbali ili kuweza kutimiza shabaha yako kuu kama chama cha siasa, kushika dola. Sasa walipokuwa wanataka kutuzuia kwamba sisi tusio wasemaji wa jamii kwa maana ya kigezo cha pressure group au activism, maanake walikuwa wanataka kuvifunga vyama vya siasa na kuviziba midomo vyama vya siasa. Lakini tunaishukuru kamati ya bunge imetusikiliza, imetuelewa, na kipengele hicho sasa kimeondolewa Kwenye muswada wa mabadiliko ya sheria ya vyama vya siasa. Kwa hiyo hakitokuwepo. Lakini kuna mambo mengine ambayo yameyaona kamati. Kwa mfano katika kipengele cha 6B, ibara 6 inasema kwamba mtu yoyote anayetaka kusajili chama cha siasa lazima wazazi wake, yeye awe Mtanzania, awe raia wa Tanzania, na wazazi wake wote wawili wawe raia wa Tanzania. Sasa hili jambo la kwanza lilikuwa linawafanya watu pengine waichukie au wachukie kuwa raia wa Tanzania, kwa sababu Tanzania nimeipenda mimi, babangu yeye hakuipenda Tanzania. Sasa unanilazimishaje mimi na babangu na mamangu lazima wawe wa Tanzania? Mimi nimeipenda Tanzania, natamani kuwa raia wa Tanzania. Pengine wala sitamani kuwa raia wa nchi ya babangu wala mamangu. Nimeipenda Tanzania, nipewe haki yangu na niheshimiwe na nipokelewe na Watanzania mimi kama mimi. Sasa mwanzoni unataka kusema kwamba ili uwe Mtanzania sasa baadhi ya vitu usivifanye mpaka babako na mamako nao wawe raia wa Tanzania. Ilikuwa kwa kweli wala haipendezi na ingewakatisha tamaa watu wengi kupenda kuwa raia wa Tanzania. Lakini la pili, ilikuwa inakinzana na katiba. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nafikiri ibara 37 na ibara ya 41 kuhusiana na masuala ya uchaguzi wa rais na makamu wa rais. Sifa moja, uwe raia wa Tanzania. Sasa kama naweza kuwa rais wa Tanzania au makamu wa rais wa Tanzania kwa kuwa tu raia wa Tanzania bila babangu wala mamangu kuwa raia wa Tanzania, iweje kwenye kuanzisha chama baba na mama lazima wawe raia wa Tanzania? Kwa hiyo hilo nalo kamati ya bunge imeona na imekitupilia mbali kipengele hicho, na sasa yeyote anataka kuanzisha chama ni kwamba awe raia wa kuzaliwa Tanzania bila kujali wazazi wake. Lakini pia kulikuwa kuna swala la umri, walikuwa wanajicontradict kwenye sheria hii, kwenye muswada huu wa mabadiliko, kwamba sasa anataka kuanzisha chama lazima awe na umri wa miaka 21, lakini anayeweza kupiga kura na hata kuchaguliwa kuwa mbunge au diwani ni mwenye miaka 18. Sasa unajiuliza, hivi kuwa mbunge na kuanzisha chama, kwa hiyo ule ni umri wa kikatiba. Kwa hiyo ni eneo ambalo lilikuwa linagongana na katiba na kamati ya bunge imeliondolea mbali, na badala yake sasa umri wa kuanzisha chama utakuwa ni umri wa miaka 18. Na pia kuna suala la sura ya 11 kipengele cha pili C, ilikuwa inataka kumpa mamlaka. Mswada huu ulikuwa unampa mamlaka waziri kuweza kutunga kanuni zitakazoongoza mashirikiano ya vyama, yani coalition. Hili lilikuwa ni jambo la hatari sana, na tulikuwa tumelipigia kelele na kwenye kamati tumewaeleza waziri huyu lazima anatokana na chama cha siasa, na waziri huyu lazima atakuwa mteule wa rais, na huyo rais lazima anatokana na chama cha siasa. Sasa mtu anayetokana na chama X atatuwekeaje sisi regulations vyama vingine vyote? Kwa hiyo huyu angeweza kutumia madaraka yake na mamlaka yake ya kisheria vibaya kuvikandamiza vyama vingine, kukipa faida chama chake. Lakini tunashukuru kwamba baada ya kujenga hoja zetu, kamati ya katiba na sheria ya bunge imekiondoa hicho kipengele na imepokea pendekezo ambalo sisi tulilipeleka mbele ya kamati kuitaka basi kama ni vipi swala la kanuni hizo za kuongoza coalition za vyama litengenezewe jedwali liwe linaenda sanjari na muswada huu. Kwa hiyo itakapoingia bungeni viingie vyote. Na kamati ya bunge imepokea, imesikiliza kilio chetu. Kwa maana hiyo sasa sheria kipengele hiki cha sura ya 11(2)(c) sasa badala ya kumpa mamlaka waziri kinabadilishwa na kimeondolewa kimsingi, na badala yake sasa serikali imeamuriwa itengeneze jedwali litakaloonyesha vigezo, utaratibu na muundo wa coalition za vyama baada na kabla ya uchaguzi, pengine mgawanyo wa maslahi, namna gani watakavyoshirikiana na vitu kama hivyo. Kwa haya utaona sasa yana faida na kwenda kujadiliwa kwa pamoja na sheria bungeni, badala ya kwamba sheria ipitishwe alafu waziri baadaye ndo aje atutengenezee kanuni. Lakini pia kuna kipengele cha 24, sura 24, lilikuwa linalompa mamlaka msajili kuzuia ruzuku kwa kipindi chochote anachotaka yeye. Hii tumelipigia kelele. Kama kuna matatizo hatukatai. Kama kuna matatizo ya kimsingi na sheria inasema ruzuku izuiliwe, isizuiliwe katika kipindi ambacho hakieleweki, unspecified period of time. Haiwezekani. Msajili anaweza kazuia ruzuku yako milele na sheria itampa kinga. Na badala yake kimeondolewa hicho kipengele, msajili ataizuia ruzuku iwapo tu kuna tatizo la kimsingi na la kisheria la yeye kuzuia, na atazuia kwa kipindi maalum. Kwa hiyo atakwambia nimezuia kwa mwezi mmoja, miezi miwili au miezi mitatu. Lakini jambo jingine ambalo sisi kama vyama 10 vya siasa tulikuwa tunalipigia kelele ni msajili huyu yeye ana mamlaka gani ya kiuweledi Professional legitimacy ya kuweza kubaini mahesabu na matumizi. Tena bahati mbaya sheria yetu inasema msajili awe jaji. Sasa yeye jaji na mahesabu wapi na wapi? Sisi tulikuwa tunapiga kelele kwamba badala ya kuachiwa busara za msajili zitumike ripoti za CAG.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.